Wewe unaota watu wanakufukuza, ni wakina nane huyu hapa?
Siwajui.
Lakini unaona wanakukimbiza.
Ndio.
Yesu. Wanataka kukunyang'anya ulicho nacho.
Sijui anataka nini.
Yesu, umesoma, unaendelea kusoma au uliacha kusoma?
Sasa hivi nafanya kazi.
Unafanya kazi. Unaendeleaje na kazi yako?
Sio vizuri sana maana naumwaumwa sana.
Magonjwa yanakushambulia kila wakati.
Ndio.
Kuna sura ya mama mmoja uliyomuona unayomfahamu.
Nimeona wawili.
Yesu. Yesu. Kwa sababu mmoja yuko kazini na mwingine yuko kijijini.
Ndio. Ndio.
Ndio maana umekuuliza hao wanaokukimbiza mbona ni watu unaowajua? Na kadri unavyotoka kwenye ndoto wengine unakuja unashangaa, alafu mambo yako yanazidi kuwa tofauti.
Ndio.
Kibaro unachokuwa nacho kazini watu wanaanza kukuchukia bila sababu.
Ndio.
Walikuwa wanaogopa, wanasema kwa Kiswahili wanasema mishemishe. Yamefungwa. Njoo nikuombee Yesu akusaidie. Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Out! Toka kwenye maisha yake. Mwachilie. Mwachilie binti huyu. Toka. Yesu. Akapata mwelekeo mpya na akashinda vita vyake, akawe na mafanikio makubwa kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Uko sawa sasa hivi? Eh?
Asante, niko sawa.
Wewe mwenyewe unajisikia?
Ndio.
Mwili wako unausikia kabisa kwamba niko sawa sasa hivi?
Mwepesi.
Mwepesi kabisa. Vitu amevishinda kuanzia leo.
Amina.
Nenda ufanikiwe.
Amina.
Nimeona kijana anapeleka barua kwenu.
Amina.
Yesu. Yesu. Amesema naipeleka lini?
Hajasema sababu ni mzazi mwenzangu. Yaani yupo mkoani. Ila ananisupport japokuwa swala la ndoa limekuwa gumu.
Barua anapeleka?
Hapa hajaniambia.
Nasema barua atapeleka.
Amina.
Sijaona sababu ya kukupatia mtu mwingine wakati huo unamwona na kusapoti. Naona kuna hela zinakuja hata kama ni sio nyingi, lakini naona zinakuja kwa uwezo alio nao.
Ndio.
So tumwombee apate hela zaidi, tupeleke ng'ombe nyumbani, maisha yakae vizuri.
Amina.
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 Hilo linatimia.
Amina, Pastor.
Yesu, asante Yesu kwa kumtendea mtoto wako.